Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linaitwa Daudi na Goliati. Daudi na Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Na imani kila mtu anamfahamu Daudi, anafahamu habari ya Goliati na Daudi jinsi ilivyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tunaenda kuangalia sasa Daudi na Goliati. Tunaenda kuangalia hii habari juu ya hawa watu, tunajifunza nini kupitia hii habari ambayo kila mtu nafikiri alishaisoma, kila mtu anaifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ya Biblia inatuambia ushindi huja kama matokeo ya imani katika Mungu inayohimili changamoto na hali ya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi unakuja bali tukiwa tuna imani kwamba tutashinda, na katika Mungu yeye ni mwaminifu sana, anatushindia na anatuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kuangalia vitu vitatu katika somo letu: fadhaa na ukosoaji, utayari na tumaini, na kingine ni ushindi na uthibitisho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye Biblia anaweza kunisaidia kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari ule wa kwanza hadi wa 58. Mtu mwenye Biblia afungue anisaidie kusoma Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 58. Karibu. Amina.
Nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono sita na shibiri moja. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma ulio uzito wake. Na mtu aliyechukuliwa ngao yake akamtangulia, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana. Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi na wa Bethlehemu ya Yuda, aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyo alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Na wale wana watatu wa Yese waliokuwa wakubwa walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani. Na majina ya hao wanawe watatu waliokwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili wake Abinadabu, na watatu Shama. Naye huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote. Na hao watatu waliokuwa wakubwa wakafuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu. Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, Akajitokeza siku 40. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako, ukampelekee akida wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari, wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Na Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika, akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu, wakakimbia wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, Je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, Je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa, na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, Je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi aliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia. Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima yajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwenu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua, akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio, akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuata Wafilisti mpaka ufikapo Gathi na mpaka malango ya Ekroni. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraimu mpaka Gathi na mpaka Ekroni. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara marago yao. Naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, akamwambia Abneri jemadari wa jeshi, Je, Abneri kijana huyu ni mwana wa nani? Abneri akamjibu, E mfalme, kama iishivyo roho yako, mimi siwezi kusema. Basi mfalme akasema, uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani? Hata na Daudi alipokuwa yuarudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Basi Sauli akamuuliza, wewe kijana u mwana wa nani? Naye Daudi akamjibu, mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese mtu wa Bethlehemu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila shaka mmenifuatia taratibu kipindi msomaji anasoma pale kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 58. Kwa neema ya Mungu tumekisoma chote. Mstari wetu hapa tunaenda kuangalia sana sana ni ule mstari wa 45 ambao unasema, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati ambao ulipitia changamoto na Bwana akakushindia. Haleluya. Kuna wakati ule ambao kuna mambo yalikuwa yakikusumbua, aidha ni ofisini, magonjwa, au kuna wakati mgumu ambao ulipitia na Bwana Yesu akafanyaje? Akakushindia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupate kidogo ushuhuda kutoka kwa mwanafunzi mmoja hapa. Zile nyakati ambazo ulipitia na Bwana akakushindia. Biblia inasema tunamshinda shetani kwa shuhuda. Kama kuna mtu mmoja anaweza kutupa habari yake fupi kuhusu ushindi ambao Bwana alimshindia kama ambavyo alimshindia Daudi. Kama kuna mtu mmoja anaweza kutupa, karibu. Karibu Neema.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Nashukuru Mungu kwamba amenipa nafasi ya kushuhudia kwamba kuna wakati ambao nilipita kwenye nyakati ngumu sana na mkono wa Mungu pekee ndio ulinipigania na ulinishindia. Na kumbuka ilikuwa 2020 nilimpoteza kakaangu ambaye alikuwa ananiachia kuzaliwa, na ulikuwa ni wakati mgumu sana sana kwa maisha yangu. Haukuwa wakati rahisi. Nilikuwa ninaamka usiku ninaanza kulia. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sana, yani kama isingekuwa mkono wa Mungu nafikiri na mimi ningeweza kumfuata kakaangu. Lakini ninamshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumpigie Yesu makofi. Mungu ana shuhuda nyingi juu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine? Karibu. Kama Mungu alifanyaje? Alikuonekania. Sio kwamba ni habari ambayo ilitungwa, hapana, ni mambo ambayo Mungu aliyafanya. Na tunaamini kwa nini hii ni habari ya kweli. Hata leo Mungu bado anafanya, hata leo bado Mungu anaonekania watu, hata leo Mungu bado anatenda kwangu, anatenda kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende tukaangalie zile fadhaa na ukosoaji ambao Daudi aliupitia, ambao hata wewe kuna wakati ulipitia. Kuna maneno yanakuja mbele yako ya kukukatisha tamaa. Wafilisti walipofanya vita dhidi ya Waisraeli, jitu lenye silaha nzito na mafunzo mazuri ya kijeshi lilitoka miongoni mwa Wafilisti na kulitukana jeshi la Israeli. Ukisoma Samueli wa kwanza ule mstari wa 10 pale utaona ni nani huyo ambaye wakati huo anaonekana ana nguvu, alikuwa na mafunzo ya kijeshi mazuri sana ambayo yalikuwa pengine wanasema yalikuwa yanawazidi hata wana wa Israeli. Kuna mtu ambaye alijitokeza katikati yao. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Jamaa alikuwa anajiamini sana, anasema yani naweza kupigana na nyie.
Hamna mtu ambaye ana nguvu kama zangu. Kuna majaribu au shida ambayo unaipitia, unaona kabisa peke yangu hapa siwezi. Yaani hili jaribu ni gumu sana na limekaa ndani yangu na haliwezi kutoka. Ule wakati ambao unaona kabisa hili jambo ni kama jabali limekaa mbele yako, kwenye huu mlima siwezi kupita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu sisi ni Mungu mwaminifu ambaye anaonesha njia hata wakati palikuwa panaonekana ni giza, palikuwa panaonekana ni jangwa, palikuwa panaonekana ni bahari hatuwezi kupita, lakini Mungu akatuonyeshea njia. Huyu mtu ambaye alijitokeza sasa wakati huo akasema, nionesheni, nipeni mtu mimi nipigane naye, kwa sababu naamini nyie wote mmeshapigana vita muda mrefu, mmeshindwa. Kuna nani mwingine ambaye amebaki ana nguvu anaweza kupigana na mimi? Huyu mtu alikuwa anaonekana ni ana nguvu na alikuwa na yani nguvu zake alikuwa anaweza hata akawatukana wana wa Israeli na hawana kitu cha kumfanya. Bwana Yesu asifiwe. Sauli na watu wake walipomwona Goliati walifadhaika na kuogopa. Kwa hali ya kawaida, kwa jinsi ambavyo ukisoma Biblia inavyomuelezea Goliati, ni mtu ambaye tunasema alikuwa ni mkubwa kwa umbo, kwa kila kitu, alikuwa na nguvu ya kufanya kitu chochote, hata ya kubeba jabali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwaangalia kina Daudi, kina Sauli walikuwa bado tu wenyewe wana mili tu ya kawaida na mafunzo ya kijeshi sana walikuwa hawana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana baada ya kusikia ile kauli wakabaki wote wanaogopa. Wakasema, Mungu wangu, sasa hii itakuwaje? Kuna wakati ambao ulikuwa unapita kwenye changamoto lakini unawaza, unasema, sasa hii changamoto imepita, sasa itakuwaje? Nitafanyaje kulivuka hili? Ule wakati ambao ulikuwa ukiogopa na ukisema labda niache, labda niache, nivunjike tu moyo, nisiendelee na hili jambo ambalo lilikuwa mbele yangu. Labda na mimi tu ninywe sumu kwa sababu mtu fulani ameondoka, ameniacha, mimi siwezi kuishi. Labda nifanye hivi, labda nifanye hivi. Unaona eh? Lakini Mungu ni mwaminifu. Hakuna aliyediriki kukubali wito wa kushindana na Goliati. Hata mmoja hakuna ambaye alijitokeza kwamba mimi naweza kupigana na Goliati. Wote waliogopa, wote walifadhaika. Kaka watatu wakubwa wa Daudi walikuwa katika jeshi la Sauli. Miongoni mwa wanajeshi ambao walikuwa wakipigana ile vita na waliokuwa upande wa Sauli ambao walikuwa ni maadui wa Goliati, walikuwepo ndugu watatu wa nani? Wa Daudi, ambao ni watoto wa Yese. Yese ambaye ni baba yake Daudi, tunasoma tumeangalia hapa kwenye maandiko, inaonekana kwamba alimpa Daudi chakula wapelekee ndugu zake wapi? Vitani. Akamfungia chakula vizuri, akaambia sasa wewe chukua hichi chakula wapelekee ndugu zako vitani. Yese pia alimwagiza Daudi amuulize akida wa kikosi chao kwamba wa hali gani, wana hali gani, yani kwenye hayo mazingira ya vita, vita ikoje, vita inaendeleaje. Kwa hiyo alikuwa amepewa maagizo kwamba afike akamuuliza yule kiongozi wa vile vita kwamba vita ikoje, vita inaendeleaje, na vile vile alipewa maagizo ya kwenda kuwapa ndugu zake chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ukiangalia mstari wa 12 hadi mstari wa 29 utaangalia na tumesoma vile ambavyo maagizo alipewa Daudi. Mara tu Daudi alipofika aliyasikia matukano ya Goliati. Wakati Daudi anafika ndipo Goliati naye anasimama akianza kuwatukana wana wa Israeli. Na akaona namna Waisraeli walivyokimbia kwa hofu. Alipouliza atafanyiwa nini mtu atakayeliua jitu lile, Daudi akafahamu kuwa Sauli alikuwa ameahidi utajiri mkubwa na kumwoza binti yake. Eliabu kaka yake Daudi akasimama akamsikia Daudi akimuuliza Goliati. Tukimsoma Daudi kwenye hii sura tutaona jinsi Daudi alivyokuwa na ujasiri. Alikuwa tunamsoma kwanza, alikuwa ni kijana mdogo na alikuwa na ujasiri. Baada ya kumkuta Goliati amesimama pale akiwa anajitamba kwamba ni nani anaweza kusimama, nani anaweza kupigana na mimi, basi asogee. Ikabidi kwanza aulize mtu ambaye atamshinda, akauliza yani, huyu mtu ambaye atamshinda atakushinda wewe, atamshinda Goliati atapata nini? Umeona eh? Akawa anauliza, ndugu zake wakasikia. Kaka yake mojawapo ambaye ni Eliabu akasikia. Kaka yake Daudi aliposikia Daudi akimuuliza Goliati, akamkosoa Daudi na kuliacha kundi lake la mifugo na kuja kuangalia vita. Daudi tunamsoma kama alikuwa ni mchungaji, alikuwa amepewa kondoo kuchungwa na wazazi wake. Kwa hiyo akawa anajiuliza kwamba huyu ameshindwa kulinda kondoo kule, kuwapeleka kondoo malishoni, amekuja kuangalia huku vita. Akawa anamwambia kwa kejeli, kwa fadhaa, kwa kumkosoa, Kwamba je, mimi nimekosa nini? Daudi ikabidi aulize, mimi nimekosa nini? Ukisoma pale ule mstari wa 28 utaona jinsi Eliabu alivyomuuliza ndugu yake kwa fadhaa. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipokuwa akiongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawa juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakuja na kujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Bwana Yesu asifiwe. Pengine huyu Eliabu hakuwa anajua ile nguvu ambayo Mungu anamtumia Daudi kwa wakati ule, na ndio maana akaweza kumtolea yale maneno yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati watu wengine wanaweza wasikujue jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anakutumia na ule jinsi, ule ujasiri ambao upo nao kwamba ni Mungu ndo anakupa ule ujasiri. Ndio maana wanaweza wakakwambia kitu chochote cha kukuvunja moyo. Lakini kama ni mtu ambaye umeokoka na una Yesu ndani yako na unamwamini kwamba Yesu anafanya kazi hata leo, hauwezi kufanyaje kuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo Yesu anafanya kazi, hata leo Yesu anawaonekania watu na anawatendea watu mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza tu ukabaki unashangaa ukasema, huyu mtu ameniuliza hivi, au kweli mimi siwezi? Au kweli mimi jamani ni mnyonge sana kiasi hiki? Lakini Mungu ni mwaminifu. Ukiwa umeokoka vizuri na una hofu ya Mungu na unajua matendo makuu ambayo Mungu aliyafanya, utamjibu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Daudi akauliza, je, mimi nimekosea nini sasa? Si neno kubwa hilo? Bwana Yesu asifiwe. Eliabu hakuona sababu yeyote ya Daudi kuja vitani. Kwa Eliabu kuja kwa Daudi kulikuwa ni suala la udadisi tu. Hakuona sababu kwa sababu alikuwa anamjua Daudi pengine ni mdadisi, anapenda kujua vitu vingi. Ndio maana akahisi labda huyu kaja tu kuangalia vita inaendaje ili pengine ajue. Bwana Yesu asifiwe. Eliabu hakuwa na imani ya kuamini kwamba Mungu alikaribia kutenda jambo la kimiujiza. Hakuwa na hiyo imani kwamba hivi Mungu anaenda kufanya kitu kupitia Daudi. Imani ingeleta tofauti katika hali hii. Daudi alipotembea na Mungu wakati akilisha makundi ya wanyama wa baba yake, na sasa alikaribia kutembea na Mungu katika kupigana na yule Mfilisti. Unaambia Daudi alivyokuwa hata akichunga alikuwa anatembea na Mungu. Mungu alikuwa kiongozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa na imani kwamba huyu Mungu ambaye amekuwa akinipigania sehemu nyingi ambazo nilikuwa napita, sehemu nyingi ambazo nilikutana na vikwazo na changamoto alinishindia, ndio huyu huyu Mungu anaweza kufanya hata leo. Ndio huyu huyu Mungu tunaweza akatusaidia kuwashinda hawa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Mema yangetoka na hali hiyo ngumu. Hili ni funzo muhimu lililotukumbusha juu ya mkono wa Mungu unaotenda kazi ndani ya maisha yetu. Sisi pia lazima tuyatafute makusudi ya Mungu tunapoenda kufanya kazi zetu za kila siku. Itafute kusudi la Mungu. Mungu ana kusudi gani juu yako? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujaribu kujiuliza hili swali wote. Tunaweza kujifunza nini kutoka katika mwitiko wa Daudi alipokosolewa na Eliabu? Tunaona jinsi kaka yake ambavyo alimwambia maneno ya fadhaa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafakari leo hii wewe ndio ingekuwa Daudi, alafu umekutana na changamoto kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari ingekuwa wewe Daudi, Eliabu kakwambia haya maneno. Je, ingekuwa wewe ungefanyaje? Au mwitiko wako ungekuwaje wewe kama Daudi wa leo? Bwana Yesu asifiwe. Tafakari, labda ulikuwa kuna jambo fulani unalifuatilia, unataka kuliweka sawa ili mambo yako yaende vizuri, alafu kuna mtu mmoja akaja kukuambia ili kama anakuvunja moyo kwamba wewe hili huliwezi, ili tuachie sisi, hili tunaliweza. Mwitiko wako kama mtu uliokoka ungekuwaje? Karibu kama kuna mtu anaweza kujibu. Karibu Edina.
Amina. Mungu akubariki sana. Edina anasema yeye angekiri neno moja kwamba tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hakuna kuvunjika moyo, hakuna kukata tamaa, hakuna kwamba nimeambiwa siwezi na kweli nikaonesha kwamba siwezi. Mimi nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofanya mapenzi ya Mungu tunakabiliwa na ukosoaji. Wakati mwingine ukosoaji huo unatokana hata kwa marafiki wa karibu pamoja na familia. Lazima tuendelee kumtii Mungu hata licha yafanyaje ya ukosoaji. Tunaamini Mungu atafanya. Yaani lile jambo ambalo unaliweka mbele yako kwamba hili jambo lazima lifanikiwe, tayari umemshamshirikisha Mungu. Maana yake hautakiwi kuwa na mashaka na Mungu kwamba atafanya au atafanya. Usiweke mashaka. Zaidi zaidi ni kumtii tu kwamba mimi nayaweza mambo yote katika wewe unayefanyaje, unayenitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotakiwa ni kumtii Mungu, kutii ile sauti ya Mungu ambayo inatuongoza. Tusisikilize maneno ya wanadamu. Tusisikilize kwamba fulani kaniambia siwezi na kweli siwezi. Sikiliza, baada ya kuwa nimelipanga hili jambo na nikamshirikisha Mungu, sauti ya Mungu iliniambiaje? Nifanye au nisifanye? La, kama iliniambia nifanye, basi acha nifanyaje? Niitii ile sauti ya Mungu ambayo ipo ndani yangu. Kama sauti ya Mungu iliniambia huu sio wakati sahihi wa kufanya hili swala, basi niache mpaka nitakaposikia sauti ya Mungu tena. Nisisikilize tu wanadamu, nifanye kwa sababu fulani anataka kuniona. Nifanye kwa sababu mtu huyu aliniambia nitashindwa, acha nifanye nimuoneshe kwamba mimi naweza. Sikiliza sauti ya Mungu, mtii Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo Daudi alifanyaje? Alifanya. Alisikia sauti ya Mungu ikimwambia ndani yake kwamba hivi vita unaviweza, na kweli akafanyaje? Akafanya yale mambo ambayo Mungu alimwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naamini haikuwa akili yake kwa wakati huo, hayakuwa mawazo yake kwa wakati huo, bali ni Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake na akimuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine tunachoenda kuangalia ni utayari na tumaini. Tumeshaangalia fadhaa na ukosoaji ambao Daudi aliupata. Je, utayari sasa wa Daudi ulikuwaje? Utayari wako wewe ulikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Sauli akasikia maneno ya Daudi na akamuita Sauli alipomwona kimo cha Daudi na kwamba ni kijana. Sauli aliona shaka kama Daudi angeweza kupigana na Goliati. Hakuwa na ujuzi wala sifa ya kimwili zinazohitajika kwa ajili ya vita vya namna ile. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanakiri kabisa kwamba hakukuwa na ujuzi. Hakuwa na ujuzi Daudi, wala mwili wala sifa yoyote ambayo ilimfanya yeye aingie akaungane na vita ile ili apigane na Goliati. Lakini Sauli hakuweza kuona kilicho ndani ya Daudi. Hakuweza kuona moyo wa Daudi. Daudi alikuwa amekwisha ishuhudia nguvu ya Mungu kule nyikani wakati akichunga mifugo ya baba yake. Huko alishawahi kuua simba na dubu kwa msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anawaza tu kwamba kama nimeweza kupigana na simba ambaye ni mnyama, sembuse huyu mwanadamu ambaye Mungu amemuumba, na Mungu mwenyewe amesema nawaumba wanadamu kwa mfano wangu. Kwa sisi wote tumeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu, kwamba ana mikono na mimi nina mikono. Kama nimeweza kupigana na simba ambaye hana hata sauti ya kuongea kama mimi ninavyoongea, sembuse mwanadamu ambaye yeye mwenyewe anatumia kinywa chake kumtukana Mungu. Huyu Mungu mkuu ambaye alinishindia mimi nikapigana na simba, nikapigana na dubu kule nyikani wakati walivyotaka kuwavamia mifugo ya baba yangu. Huyu Mfilisti huyu namuweza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambao pengine kama mtumishi wa Mungu umekutana na changamoto kama hizi, kwamba kuna mambo magumu kabisa kwa akili yako kabisa, unasema hivi hili swala mbona kibinadamu tu ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikumbuka maandiko yanakuambia kwamba vita yetu sisi si kwa nini? Si kwa damu na nyama, bali ni katika uweza na nini? Na mamlaka. Unasema nayaweza mambo yote katika yeye afanyaje? Anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa msaada wa Mungu hakuna jambo linaloshindikana. Tusifanye vitu kwa akili zetu, kwa mawazo yetu. Tufanye vitu kwa msaada wa Mungu. Kwa msaada wa Mungu tunaweza kuyashinda yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa msaada wa Mungu, hata kama jaribu liwe gumu kama mlima, lakini ukiwa na Mungu ndani yako lazima hilo jambo utalishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Daudi hakuwa na shaka kwamba Mungu angemsaidia kumuua Goliati. Yaani hakuwa na wazo lolote kwamba labda niweke mashaka kidogo kwamba Mungu hatafanya. Umeona, lakini akafanyaje? Akamwamini Mungu kwanza. Akamwamini Mungu kwamba Mungu anaweza, Mungu anaweza kunishindia, Mungu anaweza kutenda, Mungu anaweza kufanya. Kwa hiyo kuna mambo mengine pengine tunapitia, tusimwekee Mungu mashaka. Kama Mungu aliweza kukushindia wewe, kuna wakati ulikuwa umelala chini mgonjwa haujiwezi, sio Mungu huyu ambaye anaweza kukushindia wewe katika kazi ambayo umekutana na changamoto nyingi? La hasha, Mungu anafanya kwa wakati, Mungu anafanya kwa kila kitu tunachomuomba yeye anafanya. Daudi alipomwona Sauli jinsi Mungu alivyomsaidia, Sauli pia akaamini kuwa Daudi angeweza kufanya jambo lile. Imani mpya aliyoipata Sauli inatukumbusha kwamba mara nyingi imani huchochea imani. Sauli pia vile vile alishakutana na nguvu ya Mungu. Umeona eh? Kwa hiyo akawa kabisa ana imani kwamba Mungu huyu sio Mungu wa mashaka, Mungu huyu anaweza kufanya. Hata hivyo Sauli bado alikuwa anautazama mwonekano wa nje wa Daudi. Alikuwa anautazama mwonekano wa Daudi, anawaza huyu mtoto ataweza kweli? Sisi tu tumeenda hadi vitani, tumejifunza mafunzo ya kivita, tumeshindwa. Je, huyu ataweza? Hivyo akamvika Daudi mavazi yake ya kivita ili kumlinda dhidi ya silaha za Goliati. Ukisoma mstari wa 38 hadi wa 40 utaona jinsi ambavyo Daudi alimvisha mavazi. Sauli alimvisha mavazi Daudi. Daudi akagundua haraka ya kwamba asingeweza kutumia mavazi ya silaha za vita vya Sauli. Yeye alikuwa mchunga kondoo, hajazoea zana za vita. Lakini Daudi bado alikuwa na aina tofauti ya silaha. Yeye angepigana vita kwa nguvu ya Mungu, si kama silaha za kivita za Sauli. Alikuwa akimwamini Mungu kwamba hivi vita naweza kushindana navyo, sio lazima nifanyaje, nivae silaha, sio lazima nivae mavazi ya kivita. Hivi vita naweza kupigana navyo ili hali nikiwa nimefanyaje, nikimwamini Mungu kwamba nayaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akachukua kombeo lake, akachagua mawe matano laini katika kijito cha maji. Silaha hizi zilikuwa za kawaida kwa wachungaji aliyewinda mifugo yake, lakini zenyewe zisingefaa kitu mbele ya mpiganaji mashuhuri kama Goliati. Kombeo na jiwe havina uwezo mkubwa kwa viwango vya kibinadamu, lakini kupitia Mungu ingeweza kutimiza kile ambacho silaha za mwanadamu haziwezi kutimiza. Daudi alikuwa tayari kupigana kwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa tayari, alijiandaa, akasema hivi hivi ambavyo zile nguvu ambazo sijui nguvu zilitoka wapi zikajaa ndani yangu na nikaweza kupigana na simba. Pengine sijui sijasoma vizuri kwamba sijui kwamba Daudi alitumia silaha zipi kupigana na simba, lakini akaamini kwamba hii silaha ndogo ambayo nipo nayo hii, mbona naweza kumpiga huyu Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tujiulize swali moja. Tunaweza kujifunza nini kutokana na kusikia habari za Daudi jinsi alivyomuua simba na dubu? Kuna kitu chochote ambacho watumishi wa Mungu tunajifunza hapa? Jinsi Daudi alivyomuua simba na dubu. Kuna kitu ambacho tunajifunza watumishi wa Mungu. Kama kuna mtu anaweza kunisaidia kujibu swali hili, karibu. Daudi alimuua kwanza simba na dubu. Baada ya kumuua simba na dubu, akawa na ile imani ambayo ilikuwa imekaa ndani yake kwamba kupitia hii habari kwamba nimeweza kumuua simba na dubu, huyu Mfilisti si kitu mbele ya Bwana. Kupitia hii habari unajifunza nini? Karibu, kama kuna mtu anaweza kunisaidia. Karibu Dr. Sayuni. Amina.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Dr. Sayuni. Kuna kitu kimoja tutafakari. Pengine kuna jambo ambalo ulitazamia kulifanya wewe, halafu watu wako wa karibu kabisa, pengine ni wazazi wako, pengine ni watoto wako, rafiki zako, mume wako au mke wako, akawa kabisa na mashaka kwamba hili jambo hauliwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo hauliwezi, bila kujua kwamba wewe kuna wakati ulikuwa peke yako magotini kwenye kona, umepiga magoti ukimuomba Mungu kuhusiana na jambo jingine ambalo kwa macho yako unaliona kabisa hili ni kubwa kuliko lile, kuliko hili ambalo naliomba sasa. Yaani lile lilikuwa ni kubwa zaidi na Mungu akakuonekania. Umeona eh? Lakini mtu wako wa karibu kabisa, mzazi wako au baba yako anakuambia acha hili jambo, haufanyaje, hauliwezi. Lakini akili yako inajua kabisa, mbona kuna wakati nilipiga magoti nikamuomba Mungu na hili jambo lilikuwa ni kubwa zaidi ya lile na Mungu akafanya, kwa nini ili ashindwe? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo Daudi ilikuwa. Daudi alikuwa ameshaambiwa maneno mengi ya kudharauliwa kwamba ni mdogo hawezi, lakini akatafakari. Simba, simba. Akitokea simba hapa hamna mtu anaweza kukaa. Hilo tunalijua watumishi wa Mungu. Simba nimepigana naye na nikamshinda. Simba vile ambavyo akiunguruma tu lazima uogope. Na nikafanyaje? Nikamshinda. Simba ndo mnyama hatari ambaye anaogopwa na wanyama wengine wote. Lakini simba nimemshinda. Sembuse mwanadamu. Nimepigana na dubu. Dubu. Sijawahi kumuona, ila simba nimemuona. Ila dubu nimepigana naye. Na nikafanyaje? Nikamshinda. Huyu mwanadamu anitishe tu kwa kuwa amepanda hewani, ni mnene, amevaa mavazi ya kivita na sifa yake inaonekana kwamba hajawahi kushindwa vita. Mbona inaweza? Bwana Yesu asifiwe. Nini sasa tunajifunza hapa? Daudi hapo kabla alitumaini katika msaada wa Bwana. Sisi pia tunaweza kukumbuka ushindi tuliotangulia kupitia hili kuliimanisha imani yetu. Tufikirie kwamba ule ushindi ambao Mungu alituonesha, ile furaha ambayo tuliikosa mwanzo na Mungu akatupa tena furaha kubwa mara mbili ya zaidi ya ile, kwamba mbona naweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie ushindi na uthibitisho sasa. Daudi alipigana vita, aliamini atashinda, alijiandaa pamoja na fedheha ambazo alizipata, akawa na utayari. Tuangalie ushindi gani aliupata na uthibitisho. Angalia maneno ya Goliati alipomwendea kumtukana Daudi. Hebu tusome mstari wa 41 hadi 44 pale kwenye Samueli wa kwanza mstari wa 41. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 41 hadi wa 44. Hebu tuangalie ni maneno gani ambayo pengine alikuwa ni maneno ya kutisha ambayo Daudi aliambiwa na Goliati. Tasoma. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huko akamwona Daudi akamdharau, na kuwa ni kijana tu mwekundu tena ana sura nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mbona huyu mtoto mdogo hawezi kupigana na mimi? Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia na fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Akashangaa, wewe umeona mimi hapa hivi ni ndege, umechukua kombeo kweli umekuja kupigana na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege ya angani, nitawapa ndege na wanyama wa mwituni. Goliati alimdharau na kumdhihaki Daudi. Goliati alitazama mwonekano wa nje tu, naye hakuona tishio lolote kwa kijana huyu mchunga kondoo. Muhimu zaidi, Goliati hakuzifahamu silaha za kiroho, hakumjua Mungu wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Pengine angemjua Mungu ambaye Daudi yupo naye, pengine angejua kwamba huyu Daudi huyu mdogo ninayemuona alishia kupigana na simba. Tukisoma habari za Goliati, sidhani kama utakutana kwamba alipigana na dubu kama Daudi ambavyo alifanya. Pengine angetambua historia ya Daudi nyuma kwamba huyu mtoto kuna vitu ambavyo alishai kuvifanya kupitia Mungu ambaye anamuongoza na akavishinda. Daudi angefanyaje? Nani Goliati angeogopa pengine. Lakini hakujua, akaenda tu akamwangalia akasema mbona huyu mtoto mdogo naweza tu nikamfinya mara moja akakaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa upande mwingine, Daudi alikuwa na imani katika Mungu, si katika kombeo na jiwe lake, lakini kwamba Mungu angeweza kumshinda Goliati. Alipokaribia lile jitu, alikuwa na kombeo na mawe. Jamani, Goliati kwa kipindi hicho alikuwa anaitwa jitu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alitumia kipaji alichokuwa nacho na uzoefu wa macho, kisha akamtumaini Mungu katika kazi yake. Mungu alitumia kombeo la Daudi na jiwe lake kama ambavyo yeye alitumia vipaji vyetu, ingawa yeye havihitaji ili kuifanya kazi yake. Daudi alimkimbilia Goliati na akarusha jiwe na kombeo lake. Ukisoma mstari wa 45 na 49 utaangalia pale utaona jiwe likampiga Goliati katika paji la uso na Goliati akaanguka chini. Daudi akamkimbilia Goliati akachukua upanga wa Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Ule ule upanga ambao alikuwa akimtishia Goliati, anamtishia Daudi kumuua, ule ule upanga ukatumika kukata kichwa chake. Naye akakata kichwa cha Goliati. Wafilisti walipoona kilichotokea wakakimbia. Jeshi la Israeli liliwatafuta na likashinda ushindi mkubwa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikipitia hii habari niliona ukuu wa Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Niliona jinsi ambavyo Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote, hata leo akaweza akanitumia mimi kufanya kitu chochote, akamtumia mtoto mdogo kufanya kitu chochote ambacho yeye amekusudia kukionyesha kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alithibitisha nguvu zake. Maneno ya Daudi kwa Eliabu kaka yake yalithibitishwa. Ukiangalia zile fadhaa ambazo alizokuwa Eliabu anamtolea Daudi, Mungu alikuwa tu anamwangalia Eliabu, anamwambia Eliabu, tulia nikuoneshe kazi jinsi mimi nilivyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Haukuwepo kipindi Daudi anapigana na simba, mimi ndo nilimshindia. Sasa tulia nikuoneshe jinsi mimi nilivyo mkuu. Mungu alichotaka kukifanya ni kuthibitisha ukuu wake kwa watu wote, watu wa mataifa, wale watu ambao walikuwa wanaona wewe hauwezi. Mungu ndo alichokuwa akitaka kukifanya. Mungu amekushindia kwenye yale mambo ambayo ulipitia kwa sababu anataka kukuonyesha kwamba yeye ni mkuu. Anataka kuonyesha wale maadui zako, wale watu ambao walikuwa wakikuombea mabaya, kwamba yeye yupo na anafanya kazi ndani yako hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujaribu kujiuliza swali moja. Tunaweza kujifunza jambo gani kutokana na Daudi kutumia kombeo na mawe? Tunaweza kujifunza jambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Karibu wanafunzi. Tunajifunza nini kutokana na silaha za Daudi? Tunaziangalia silaha za Daudi zilikuwa za kushangaza. Kwa akili ya kawaida tu, hata mimi ningeshangaa. Bwana Yesu, hata mimi ningekuwa Goliati ningeshangaa. Hizi silaha hizi, anaenda kumpiga ndege. Tunajifunza nini jamani kupitia hizi silaha? Karibu. Karibu mwanafunzi mmoja atusaidie. Amina. Imetupasa kufanya yote tunaweza kufanya ili tujiandae kwa ajili ya vita tunavyokabiliana navyo katika maisha. Lakini tunajua kwamba ushindi hautakuja kwa sababu tu tumejiandaa na silaha zetu. Ushindi hauji kutokana na mawe bali kutokana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ushindi hauji tu kutokana kwamba tumeshaandaa silaha zipo hapo, kila kitu kipo, kwamba tunaamini tutashinda. Pengine wana wa Israeli kipindi hicho walikuwa tayari wameshajiandaa kwamba wanaamini, wana mapanga, wanajua wanaweza kupigana na watu. Kweli walikuwa wamejiandaa, lakini walifanyaje? Waliogopa walivyomwona tu Goliati. Huyu huyu Daudi ambaye alikuwa ana silaha ndogo ambazo yani pengine hata mtu mwingine angeona angeshangaa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akamshindia kwamba tujiandae, tusijiandae kimwili, tuandae mioyo yetu kwenye mambo yote ambayo tunapitia, tuiandae mioyo yetu kufanyaje? Kushinda. Mimi binafsi nimejifunza vitu vingi sana kupitia hili somo na naamini Mungu atafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi kweli. Tuishi kweli ambayo Mungu leo anatuambia kama watoto wake. Ni nini ambacho tunatakiwa tuishi kweli yetu ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaisome kweli ya leo. Kweli ya wiki hii katika hili somo. Ishi kweli hii, anza kwanza kuyashinda matatizo madogo, kisha utaweza kushinda vita kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tusijiwekee mashaka kwamba mimi mambo ambayo naweza tu nikaomba ni haya mambo tu, kwamba nikiumwa nitajiombea tu mimi, lakini ikitokea watoto wangu wanaumwa basi nimpigie mchungaji kwamba haya mambo siyawezi. Haya mambo, haya maombi haya lazima aombe mchungaji. Maombi mengine mimi haya nimwachie mchungaji kwamba mimi siwezi. Yule Mungu ambaye alimuonekania Daudi, Bwana Yesu asifiwe, ambaye alikuwa anaonekana ni mdogo na hawezi, ni huyo huyo Mungu atakuonekania leo. Yale mambo madogo madogo ambayo unaamini utashinda yafanye, ndipo makubwa yatafanyaje? Yatathibitika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu. Mungu anafanya kila wakati, kila saa. Mungu anamtumia yoyote kutimiza kazi yake. Mungu anaonekana wakati wowote ambao sisi tunamuhitaji. Ni wakati ambao Mungu alimuhitaji, Daudi alimuhitaji Mungu na Mungu akafanyaje? Akamuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Tujiweke tayari, tuiweke mioyo yetu tayari wakati wowote, wakati unaofaa na usiofaa, mioyo yetu iwe tayari. Kwa sababu jaribu linapokuja haliangalii wewe muda huu hapa umetulia, huna mambo mengi, unaweza kulishinda. Jaribu linakuja wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umejiandaaje wakati ambapo jaribu linakuja mbele yako kama mlima? Umejiandaaje? Mioyo yetu ikae tayari kupambana na hatari yoyote ambayo inakuja mbele yetu. Lakini tutayashinda yote hayo kama tutakuwa na Mungu ndani yetu, kama tutaamini Mungu anaweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, tuamini kwamba Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kukushindia hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.